Moja kwa moja tunaenda kuona kwenye ukubwa wa soko la ndani ambao unamaanisha domestic market capitalization umepungua kiwango cha asilimia 0.78 kutoka trilioni 10.29 hadi kufikia ambayo iliishia tarehe 22 Julai hadi kufikia trilioni 10.21 ambapo mnamo tarehe 29 Julai. Hii ni kutokana kwa kupungua kwa bei ya hisa kwa makampuni ya DCB na NMB. Lakini vile vile kwenye ukubwa wa mtaji jumla wa uwekezaji ambao tunasema ni total market capitalization, tunaona pia katika soko la hisa umeongezeka kwa asilimia 1.6, na hii kutoka trilioni 15.60 kwa tarehe 22 hadi kufikia trilioni 15.85 kwa tarehe 29 ya mwezi Julai 2022. Ongezeko hili limetokana na kuongezeka kwa bei za kampuni za ndani, mfano Tanzania Oil Limited, Simba, Nicol na Swissport, lakini vile vile kwa kampuni za nje ambao ni East African Breweries, National Media Group, KCB na Jubilee Holdings. Kwenye upande wa hatifungani tunaona kwamba thamani za hatifungani zilizoorodheshwa katika soko la hisa zimeongezeka kwa bilioni 93 kutoka trilioni 16.73 kufikia kiwango cha trilioni 17.36 kwa wiki iliyoishia tarehe 29 Julai 2022. Hatifungani za serikali zilikuwa ni trilioni 16.03. Hatifungani za kampuni binafsi tunaona zilikuwa ni bilioni 30.6, na hatifungani zenye mrengo wa hatifungani kwa ajili ya biashara endelevu ikimaanisha NMB Jasiri Bond, hizi zilikuwa ni bilioni 74.3. Lakini kwenye upande wa ukwasi tunaona kwamba ukwasi upande wa hisa ilikuwa ni bilioni 25, ikiwa ongezeko la asilimia 1.4 kutoka bilioni 1.85 hadi kufikia kwa wiki iliyoishia tarehe 22 hadi kufikia bilioni 1.87 kwa wiki iliyoishia tarehe 29 Julai. Kampuni ambazo zilichangia katika kukua kwa ukwasi huu tunaona kwamba ilikuwa ni TBC ilichangia milioni 856 ambayo sawa na asilimia 45.6, lakini CRDB pia ilichangia milioni 549 ambayo ilikuwa sawa na asilimia 29.26. Tunaona Swissport pia ilichangia milioni 119 sawa sawa na asilimia 6.33. Vile vile NMB nayo ilichangia milioni 97 ambayo ilikuwa sawa sawa na asilimia 5.2. DSE pia ilichangia milioni 93 sawa sawa na asilimia 5. Katika robo hii ya mwaka mpaka sasa wawekezaji wa ndani wamechangia asilimia 82.8, wakati wawekezaji wa nje wamechangia asilimia 17.2. Kwenye hati fungani tunaona hati fungani miamala ilifanyika ni ya thamani ya bilioni 14.8 sawa na punguzo la asilimia 42 ikilinganishwa na bilioni 25.5 kwa wiki iliyoishia tarehe 22 Julai. Uwekezaji katika hati fungani kwa mwezi Julai mpaka sasa, tukimaanisha mwezi mzima ule, naona kwamba kama ifuatavyo: hati fungani za miaka 10 ilikuwa ni asilimia 4.7, hati fungani za miaka 15 ilikuwa asilimia 63.6, miaka 20 ilikuwa asilimia 25.1, lakini kwa miaka 25 ilikuwa asilimia 6.6. Ukichukua hii maana mpaka tulivyoongelea hapo ilikuwa ni mpaka ukianzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 mpaka tarehe 29 Julai, ikiwa ni mwezi mzima, kulikuwa kuna variation kwamba kuna wiki zingine ambazo wawekezaji wa nje walikuwa wakichangia sana, lakini tumeona kwamba kuna takriban wiki tatu mfululizo wawekezaji wa ndani walichangia zaidi kuliko wawekezaji wa nje na kupata average hii ambayo tunaona moja overall imekuwa kwamba wawekezaji wa ndani ndio wamechangia zaidi. Hii ni kutokana kama tunavyosema kwamba ni stability yenyewe ya soko, lakini kwamba kuelimika zaidi kwa Watanzania, wametambua zaidi fursa kabisa, fursa nyingi ambao fursa kubwa ambayo inapatikana katika masoko ya mitaji na dhamana, ambao sasa wao imewavutia kwamba kuwekeza zaidi kwenye uwekezaji rasmi. Lakini vile vile kwa upande wa wenzetu wa nje kidogo mashaka ya kuwa na hela, nategemea kwamba uwekezaji mwingi wanaenda kufanya maeneo ambao wanahisi wao itakuwa rahisi labda kuziaccess fedha zao zile, lakini vile vile kuna ile political stability zaidi kwa kiamini kwenye mataifa yenye nguvu zaidi. Lakini tunashukuru wanaendelea kuwekeza. Punguzo hili sio kwamba wamepungua sana, lakini at least bado wapo na ni wanawekeza kwa asilimia kubwa zaidi kuliko Watanzania Ukiachana na asilimia ambazo nasema kwa wingi, lakini unaweza kawa ni kwa uchache wao wakawekeza zaidi ya Watanzania wengi ambao wamewekeza kidogo kidogo.